Na hizi ni kelele za mashabiki wa klabu ya Simba wakishangilia ushindi wao dhidi ya Sfaxien ya kule Tunisia, lakini kumekuwa kuna vurugu za hapa na hapa baada ya goli la pili, goli la ushindi la klabu ya Simba kufungwa na Kibu Denis Prosper, mchezaji pekee aliyefunga magoli yote ya klabu ya Simba, mawili tu, lakini ni mabao ya ushindi kwa klabu ya Simba. Ni ushindi wa 2-1 dhidi ya Sfaxien Simba hao. Baada ya kufunga tu bao hilo kwa dakika za mwisho kabisa za nyongeza, dakika ya 8 takriban hivyo, Sfaxien walionekana hawakuridhishwa na mwamuzi kwamba mpira ushaisha, lakini bado alikuwa anaendelea kuchezesha na wakaanza vurugu Sfaxien, na kile ambacho unakishuhudia hapo ni kikundi cha baadhi ya maaskari pamoja na mashabiki mbalimbali, wengine wakishangilia kama namna yao, washindi wanashangilia, lakini kwa upande wa pili wao wanazozana, wanataka haki yao, wanaamini kwamba hawajatendewa haki. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa shirikisho timu ya Sfaxien ndio hivyo, haijaridhika na kile ambacho mwamuzi amekifanya kwenye dakika za mwisho wa mchezo. Wewe shabiki unaweza kuwa na maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye video unayoitazama? Maoni yako baadaye tutayapitia juu ya kile ambacho unafikiri ni sawa kwenye mjadala huu wa mashabiki wa Sfaxien kuanzisha vurugu pamoja na wachezaji wake baada ya kutoridhishwa na mwamuzi kuendelea kuchezesha mchezo baada ya dakika zile za nyongeza 7 kumalizika. Na ni mchezo ambao uliwahakikishia klabu ya Simba kuchukua alama 3 na kuwa na jumla ya alama 6 baada ya mechi tatu kucheza. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Bravos na mchezo wa pili kwa dhidi ya Constantine. Simba Sports Club walipoteza kwa bao 2-1. Ni idadi ya magoli ambayo leo anashinda dhidi ya Sfaxien ya pale nchini Tunisia.